Ni moja ya kiwanda ambacho kinatumia malighafi zaidi ya asilimia 90 kutoka hapa nchini, na sisi tuko tayari kuviwezesha viwanda vyetu ili viweze kupata malighafi kutoka hapa nchini. Kama mnavyofahamu, ndani ya mwezi huu na miezi miwili iliyopita tulikuwa tukiongelea pia bidhaa zetu kutoka Tanzania kuuzwa katika soko huru la Afrika. Moja ya bidhaa ambayo tunatamani sana iweze kwenda kwenye soko moja la Afrika ni bidhaa kutoka Kioo Limited. Kwa hiyo tumekuja kuangalia mchakato mzima wanaofanya, wanafanya kazi nzuri. Wameajiri vijana wetu zaidi ya 600 kwenye kiwanda hiki, na hii ni mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tuko hapa kujifunza kwa pamoja, lakini tumeiona fursa pia katika malighafi wanazotumia ni chupa pamoja na vioo mbalimbali ambavyo tumevivunja huko nyumbani. Kwa hiyo ni muhimu sana tuendelee kuvikusanya, tulinde mazingira yetu, lakini ni raw material, ni malighafi kwa ajili ya kiwanda chetu ili waendelee kufanya vizuri. Na Watanzania, kama ambavyo tumekuwa tukisema, tusiende kwenye soko moja la Afrika kama wasindikizaji, hapana. Mheshimiwa Rais ameshaelekeza sisi tuende kama washindani, na watakaotufanya tuwe washindani ni viwanda vyetu vya ndani ambavyo tunavyo, lakini wengine ambao wako tayari kuja kuwekeza nasi, sisi tuko tayari kuwapokea na kuwawezesha wawekeze ili tutengeneze ajira, lakini tutengeneze pia soko kwa ajili ya vijana wetu wanaotoka vyuoni na kutengeneza bidhaa za kutosha kupeleka sokoni kwenye eneo huru la biashara Afrika.
Tumepata fursa nzuri sana ya kumpokea Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Uwekezaji, Mheshimiwa Ashatu Kijaji ametutembelea hapa leo. Asante sana Mheshimiwa Waziri, na pamoja na hiyo ametupa agizo la Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tunakwenda Africa One kama wapinzani, na upinzani mkubwa pale itakuwa ni viwanda vyetu. Kwa hiyo sisi tunakuhakikishia kama Kioo na Madhwani Group, sisi tuko mstari wa mbele ku support Tanzania popote ambapo tutahitajika, tuko tayari. Tunawakaribisha popote mnaona kwamba sisi tunastahili kusaidia nchi, kutumikia taifa, tuko mstari wa mbele.